Bwana Yesu asifiwe. Linachukuliwa limbao refu halafu limetobolewa. Bwana Yesu asifiwe. Anakaa hivi, si ulioko nyuma huko, sijui nitawasaidia. Muona anapokaa hivi, miguu anachomeka kwenye mashimo ya mbao mle, sawa, na mikono yake inaingizwa mle, kwa anafungwa kamba hivi, hamna kunyooka. Sasa we mwenyewe hapo ulipo utajaribu kutoka hapo, kakae, halafu fanya miguu hivi, fikiria umefungwa, alafu mtu anakaa humo kwenye kifungo zaidi ya mwezi, walifungwa na huko anakung'utwa bakola kwa kusudi la ujumbe, kuambia watu acheni dhambi. Wewe umetukana leo, unaacha na kuja kanisani, unatukana dhambi, sihubiri tena. Bwana Yesu asifiwe. Simama. Ndio maana neno la Mungu sio jepesi. Mchungaji tatizo anatuhubiria kwa ukali, na iangalia gharama ya watu wa Mungu kwenye Biblia, na iangalia gharama ya mapito aliyonipitisha Yesu, kunionyesha kwamba Biblia sio kitabu cha kawaida. Nilikuambia Biblia imesababisha watu wamekufa kwa ajili ya kutetea Biblia, halafu leo mtu Biblia anaifanya simple, kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekata vidole vyao, nimekwambia, ili wapate wino wa kuandika hii Biblia. Imetunzwa zamani ya kukuwa na wino, ni vidole vya watu vilikatwa, damu. Iandike Biblia usome wewe, ambaye leo unaidharau, ambaye leo neno la Mungu unaona kawaida, ukifokea unanuna na kanisani siendi, hujui unachokifanya. Watu wamechunwa ngozi, wakina Bartimayo, kama ng'ombe anavyochunwa, anachunwa ngozi, anasema heri kufa nifie Injili kuliko nimwache Yesu. Unatishiwa mara mbili, si na mama yako, ukienda kanisani usirudi hapa na uendi tena. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilisema wakunikataa nikatae nyumbani. Simama mwenyewe. Wakina Petro wanasulubiwa kichwa chini miguu juu. Petro aambia mzee, mkane Yesu, usipomkana tunakusulubisha kama Yesu. Akasema wazee, mimi msinisulubishe kama Yesu, nisulubisheni kichwa chini miguu. Anachagua nife hivyo. Wakina Stefano wanakung'utwa mawe mpaka wanakata roho kutetea hii Biblia. Afu leo mhubiri mmoja muhuni muhuni anakuhubiria kiwepesi tu, chukua chumvi paka hii, Mungu ameagiza, Mungu anakuponya. Kama chumvi inaokoa inasaidia, Yesu anaenda msalabani kufanya nini? Si angesema tumieni michumvi mnayo duniani, ni maji, si ni bahari ipo, choteni hiyo mimaji, mafuta kamweni maalizeti, pakaeni mtapona. Aende msalabani amwage damu, alafu chumvi uitumainie chumvi uende mbinguni. Wokovu wa gharama wa machozi na kilio, kujeruhiwa, alikung'utwa mwanaume, alipigwa. Yesu alichakazwa, sio unavyoelewa mtu wa Mungu, nielewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipigwa kisawasawa, alichapwa na mijeredi Yesu, nyama inachanika, nyama inaanguka. Mijeredi ni nge, ni kamba zinazofungwa, unaelewa nachokisema? Halafu mbele zina ndoano, kwa anachapa zile kamba zinazunguka, inafutwa, inachomoka na nyama. Aliyekufia msalabani uokoke wewe. Leo umeng'ang'ania viuzini, wewe leo umeombea hujapona, unasema na kanisani siendi tena, unamringia Mungu. Ndio maana akisema jehanamu ipo anamaanisha hey, hawezi vumilia mateso aliyoyatesa. Amekupa wokovu, msamaha wa dhambi bure. Uache kuokoka useme mimi ni kwa sababu ya hela, hujui unachoongea. Wengine mmedanganywa, ukifa utapakwa mpako wa mwisho, dhambi yako itasamehewa, utaenda mbinguni. Ya maboksi sio ya Mungu. Baada ya kifo ni hukumu. Msamaha ni sasa, tubu ukiwa hai. Ukifa hakuna msamaha, subiri tu kufufua. Usipofufuka shauri yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao tunaingia kwenye mission ya kufufua, sio lazima. Kama mtu hataki kufufuka, mwache, ondoka, kwani lazima? Wewe ita hataki kuja, achana naye. Sasa ameng'ang'ania huko, na mimi naachana naye, baki huko huko, umependa kufa, mimi naondoka zangu, kwani lazima? Bwana Yesu asifiwe. Fufua hataki na kuacha, shauri yako, sio lazima. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Hasa hawa wamelipia gharama. Angalia mateso huyu Yesu, uchi uchi, anapita barabarani uchi, amebebeshwa msalaba, anafuliwa nguo kwa ajili ya wewe. Afu leo una relax kabisa duniani, unaona mimi, unajua Mungu atanisamehe tu, kwa kweli hichi kitu siwezi kuacha. Mungu atakusamehe tu, atakusamehe tu, atakusamehe tu. Endelee kujidanganya hivyo kwamba ukifa unazaliwa China, si mnajidanganya? Jidanganyeni hivyo hivyo. Kama mtu akifa anaweza kuzaliwa Uingereza, mujidanganye hivyo hivyo. Unajua Yesu hawezi kurudi tangu alivyoondoka, amerudi lini? Amesema injili mpaka ihubiriwe ulimwenguni mote. Kuna watu hawajui hata habari za Yesu, watakapofikiwa na injili utamuona, na saa imefika, na saa imefanyaje?
Karibia maeneo yote Yesu habari zake zimesikika, yamebakia maeneo machache, na ndio anaoyangoja watu wasikie Injili. Ikishatimia mwanaume anashuka, ili usiseme mimi sikusikia Biblia. Hey, mnanisikia? Mnanisikia? Huyu anayekudanganya njoo uchukue upako ufanikiwe, asisahau kukuambia uache na dhambi. Ndio maana hawezi kuambia acha dhambi. Kwa nini? Wanataka pesa. Mimi nataka uende mbinguni, sio hela. Hata usipotoa sadaka pote mbali, rudi nazo na kwako. Mimi nitimize ujumbe wangu niende kwa Baba. Halo! Na mimi mbinguni naenda, sio swala la kujiuliza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mbinguni sio swala la kuhubiri. Mimi ni uhakika kabisa 100%. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio swala la kuuliza kabisa. Mimi naondoka. Naondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa walipita kwenye magumu. Wakina Petro wanasulubiwa. Wakina Yohana aliyeandika kitabu cha Ufunuo anatupwa kwenye pipa la mafuta yanayotokota kutetea Injili, kwa kuwa saa yake haikuwa tayari. Mungu akuruhusu wafe wala mafuta ya mdhuru. Wewe njaa siku moja unaacha Mungu. Waliowekwa kwenye mapipa ya mafuta, pipa linatokota mafuta, kawekwa, anakatwa mkono, mkono unaota. Saa yake haijafika na yuko tayari, sawa, kateni hata kichwa kutetea Injili. Ndio aliyeandika kisiwa, aliyeandika kitabu cha Ufunuo akiwa kwenye kisiwa cha Patmo. Walimtupa kule baada ya kuona kila wamejaribu kumuua hafi. Alipomaliza kuandika kitabu cha Ufunuo, safari kaishi. Huyu ndiye mtume ambaye alikufa kifo cha bila kuuawa, ndio huyu. Wengine wote walikufa kwa kuuawa, mitume wa Yesu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walikufa vifo vibaya. Wengine wanaburuswa na gari, wamefungwa wanaburuswa, ngozi inachurika tu inaacha hapo, kifo zika mtu, safari mbinguni. Biblia hii amekuandikia, soma wewe. Unasema mimi sina muda wa kusoma Biblia. Wewe unaelewa unachokiongea? Afu Biblia unaichukulia kitu cha kawaida, ukifika nyumbani unalitunza popote tu, ukifika unalitupia Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ni kitabu ambacho kimegharimu uhai wa watu. Kwa nini? Ni kitabu cha kweli. Swali, kwa nini Mungu aliruhusu wafe hivyo? Ili uamini kwamba ni nani anayeweza kufia kitabu ambacho hakina faida.